Asante, nashukuru sana.
Mama,
Niambie mwanangu.
kuna kitu nataka nikuulize, lakini samahani kama nitakuwa nimekuingilia kuhusu masuala yako na familia yako.
Hapana mwanangu, huwezi kuniingilia kwenye masuala yangu. Wewe unapaswa kunielekeza au kuniambia.
Tangia nilivyokuja hapa sasa hivi naona kuna migogoro inaendelea baina yako wewe na ndugu yako yule, sijui mbibi fulani hivi mtu mzima. Sielewi yani shida ni nini. Alafu kwa nini mnagombana? Nyinyi si watu wazima? Mnashindwa kukaa chini mkajenga tofauti zenu mkawa sawa?
Nikwambie kitu mwanangu. Yule ukisikia wifi yangu ndo yule alokuja siku ile. Yule ndo wifi yangu. Na ana ndugu zake wengi tu hapo waga hawaji mara kwa mara, lakini yule kila siku lazima aje asimamie nyumba. Sijui nafanya nini, sijui nafanya, yaani ni mkaksi hatari. Unaona? Sasa basi alikuja siku ile aliposikia kwamba nyie mko hapa, na ndio maana akaja mpaka hapa. Alipokuja mimi ndo hajanikuta, na ndio maana akaongea maneno chungu mzima juu yako ili uje uniambie mimi. Sasa yule ndo anaitwa Bi Mwenda yule. Ni mkorofi.
Pole sana mama.
Wewe acha tu, ndo matatizo niliokuwa nayo hayo. Utafanyaje sasa? Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na mume wangu, tumenunua hii sehemu yote. Nikakaa na mume wangu mpaka tukaanza kujenga. Tumemaliza, tumekaa hapa na mume wangu. Tuko wenyewe tu, wao wenyewe wako pembeni, hawana hata historia ya kuja hapa mara kwa mara. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, mume wangu mimi kafariki. Unaona, alipofariki mume wangu, tumekaa kaa siku sio nyingi, mtoto wangu naye akaanza kuumwa akafariki na yeye. Nikabaki mimi peke yangu. Na mume wangu pia alishaniambia kwamba hata kama nikifariki, hii nyumba hapa ni ya kwako. Lakini saizi wao ndo wanajitokeza, wanakuja mpaka hapa. Nyumba ya kaka yetu, nyumba ya kaka yetu, nyumba ya kaka yetu, nyumba ya kaka. Sasa mimi nashangaa, tangu mwanzo mlikuwa wapi? Sasa hivi ndo wanakuja hapa. Nyumba ya kaka yetu, nyumba ya kaka yetu. Ndo kama unavyowaona hivi. Yaani wakorofi.
Na hizo ndo changamoto nyingi ambazo zinatokea baada ya wanaume kufariki kwenye nyumba. Ila wewe pigana tu mamangu, haki yako haiwezi kupotea hata siku moja.
Inshallah mwanangu, nitapata tu haki yangu. Unafikiri yani leo inaniuma lakini sina jinsi. Yaani wanatamani leo nife, ili mradi tu wachukue hii nyumba yote. Lakini wanashindwa.
Sawa, kila la heri, Mungu atakujalia. Hauwezi ukapoteza haki yako kwa sababu mlipambana sana inavyoonekana mpaka mkakamilisha hii nyumba yenu. Kila kitu kitakuwa sawa mamangu.
Amina.
Basi ngoja mimi niingie ndani mama, maana nahisi sasa hivi Twizy atarudi hapa, nikaandae chakula.
Unavyompenda mume wako. Haya.
Haya.
Mie niko hapa.
Haya.
Vipi tena mwenzangu na mabegi?
Ndio salamu.
Samuel namsalimia nani kwa mfano? Nashangaa nakuja nakuta umekaa hapa na mabegi yako. Na wala kuuliza vipi mbona na mabegi?
Na wewe unaniuliza maswali mengi kwamba mabegi hapa. Kwani niko kituo cha polisi? Nakuuliza wewe, niko kituoni cha polisi?
Kwa umetoka kokote na kuja kukaa hapa.
Sio nimekuja kukaa. Kukaa ni mtu anayekaa anaondoka. Mimi nimekuja kuishi. Hii ni nyumba ya kakaangu. Nina uwezo wa kuishi popote. Umenielewa? Wewe huwezi kunipangia sheria. Wewe kama nani? Hebu fungua mlango huko.
Wewe uje ukae hapa na mimi. Tutaelewana kweli? Nakuuliza tutaelewana?
Hebu fungua mlango huko. Fungua bwana, mimi niingie ndani. Pangia sheria nyumba ya kakaangu, nipangie sheria wewe. Kama nani wewe? Hebu fungua mlango huko bwana.
Kaka, kaka. Nahitaji maji.
Ah, maji.
Nahitaji madumu matatu.
Maji yapo.
Ila unipelekee nyumbani.
Nyumbani sio mbali.
Sio mbali, ni hapo tu mtaa wa pili hapo, sio mbali.
Sawa, twende.
Kakaangu, mbona maji ni ya chumvi? Leo nataka maji ya bomba bwana, maji ya kunywa.
Lakini dada, Tabata sasa hivi hakuna maji ya bomba. Yaani zunguka Tabata yote, huwezi kupata maji ya bomba.
Sasa mimi nilikuwa nataka maji ya bomba ya kunywa. Haya chumvi mimi napeleka wapi haya?
Chukua basi haya ambayo yapo dada yangu.
Ah, mimi nilikuwa nataka maji ya bomba bwana. Sitaki maji ya chumvi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hapana, sihitaji maji ya chumvi.
Umenitoa mbali sana lakini. Sikia basi dada yangu, tufanye hivi. Ah, naomba shilingi 1000 kwa ajili ya dumu moja. Sio mbaya.
Ah, hapana, sina hela ya kukupa mimi maji ya chumvi hapana.
Sasa nitarudi kweli hivi hivi dada yangu?
Wewe chukua madumu yako uondoke hapa, nishanichafua. Sitaki maji ya chumvi.
Sawa, sawa. Haina shida dada yangu.
Siku nyingine bwana, mimi nataka maji ya bomba.
Nankaliani. Unautamani ugali wangu eh?
Shikamoo.
Shikamoo ndio ni? Hebu pita huko. Kazi ya kuchunguza chunguza maisha ya wenzio tu.
Na mwaka huu mtakoma. Na mimi ndo najisonsomora, naongeza damu, naongeza nguvu na maarifa. Napita mnachekicheki kwenye mapoti ya wenzio tu. Mnataka kudoea hapa. Hapa kudoeleki. Ha.
Nani?
Kama kawaida, aise, samahani sana. Nilikuwa na changamoto, sijui kama unaweza kunisaidia, lakini hapo unaponiona kaka, sina sehemu ambayo naifahamu yoyote.
Na shida gani?
Nilikotoka, ninakoelekea pia sipafahamu. Na shida yangu kubwa ilikuwa ni sehemu ya kulala kwa usiku huu. Kama hutojali kakangu, naomba unistiri niweze kupumzika angalau kwa usiku huu tu, asubuhi nitajua sehemu gani mimi nitaelekea. Unajua sasa hivi ni usiku sana, ni mtu kuniamini ngumu sana.
Da, ndugu yangu, hapa mimi sina cha kusaidia kwa sababu ndo mara ya kwanza kukuona, alafu kitu kingine mimi na mgeni humu ndani.
Ni sawa, lakini naweza nikapumzika tu akasogea pembeni mimi nikalala.
Ah, mwanangu wewe tafuta hata msaada mwingine labda kule mbele, lakini hapa kwa wewe cha
Ni sawa ndugu yangu, lakini kama nimegonga kwako umefungua, sehemu zingine sasa hivi ni usiku, hawezi kunisaidia.
nani, nisamehe hilo mwanangu, sina cha kusaidia.
Kaka, ndugu yangu nistiri basi hata kwa usiku huu, mimi asubuhi nitaondoka. Bro. Wa bro.